Kila baada ya sekunde 40 mmoja hujitoa uhai. Kwa update kamili endelea kubaki na Kaskazini Mix ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi yanayotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka full update hii hapa iko YouTube ya Kaskazini Mix, usisahau kututazama kupitia jina la Kaskazini Mix. Lakini vile vile habari njema kwa mtazamaji unayetazama Kaskazini Mix, sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa inakwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Usiache kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika. Na soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix. Endelea kwa karibu na sisi kwa mambo mengi mazuri zaidi.
Mama anategemea kuwa na send off, so design kama anatakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa waona Instagram kwa cheki nikaona wana vitu. Bwana Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kila baada ya sekunde 40 mtu mmoja hujitoa uhai ulimwenguni. Sababu kuu ikiwa ni kushindwa kuhimili msongo wa mawazo kutokana na changamoto mbalimbali za kiuchumi, kimapenzi na kisiasa. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tedros Adhanom ametoa takwimu hizo kupitia mtandao wao kuwa asilimia 79 ya vifo hivyo vinatokea kwenye nchi zenye uchumi wa kati na zinazoendelea kukua. Aidha, amesema taifa la Sri Lanka limekuwa na changamoto kubwa ya watu kujiua kutokana na kushindwa kuhimili changamoto za kiuchumi na mahusiano. Kila Septemba 10 ya kila mwaka, Shirika la Afya Duniani limekuwa likiadhimisha siku ya kuzuia kujiua. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa matukio ya aina hiyo ulimwenguni kote. Shukrani za dhati kwa ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Mix kupitia YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa ambaye tayari usha subscribe. Asante sana pia kwa ambao unatembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Habari njema ni kwa mtazamaji wa Kaskazini Mix. Sasa hivi tuna website yetu mpya kabisa inakwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Usiache kutembelea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ukweli na uhakika. Kaskazini Mix soon tunawaletea app yetu ya Kaskazini Mix. Endelea kwa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kupata mambo mengi mazuri zaidi.